KTN News.
Na hatimaye waziri mkuu wa zamani nchini Italia Silvio Berlusconi, ambaye alijinasua kutoka kwenye kashfa ya ngono na tuhuma za ufisadi, amefariki akiwa na umri wa miaka 86. Berlusconi ameaga dunia katika hospitali ya San Raffaele huko Milan, kulingana na vyombo vya habari vya Italia. Mnamo Aprili alitibiwa maambukizi ya mapafu ambayo yalihusishwa na kisa ambacho hakikutajwa hapo awali cha leukemia kwa muda mrefu. Tajiri huyo wa vyombo vya habari Berlusconi aliingia ofisini kwa mara ya kwanza mwaka 1994 na aliongoza serikali 4 hadi 2011. Aliongoza chama cha mrengo wa kati cha Forza Italia ambacho kiliingia katika muungano chini ya waziri mkuu Giorgia Meloni baada ya uchaguzi mwezi wa Septemba, wakati yeye mwenyewe alichaguliwa katika baraza la juu la Italia la Seneti. Akijibu habari hizo, waziri wa ulinzi wa Italia Guido Crosetto alisema kifo cha Berlusconi kiliacha pengo kubwa. Mtazamaji, basi taarifa hiyo ya kifo cha Berlusconi bila shaka inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunashirikiana vyema kufanikisha taarifa hizi, mimi ni Ali Manzu. Taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi. Asante.